Asante sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV. Njiani mwa simu hapa anaungana na mwananchi mmoja ambaye anazungumza nasi akiwa huko maeneo ya Mudaka. Ndugu, ujambo na habari za kwako?
Amjambo sana journaliste.
Naam. Kwa sasa tunazungumza nawe ukiwa sehemu gani?
Napatikana hapa kwa eneo ya Mudaka.
Mudaka ni kutoka wapi ukilinganisha na Bukavu na Kavumu?
Mudaka ni quelques kilomètres, quelques 5 kilomètres na Bukavu.
Naam. Tumearifiwa kwamba huko kuna mapigano. Hizi taarifa ziko namna gani?
Ndiyo, kuna mapigano yanafanyika hapa milima hapa Mudaka, mapigano yanazoea fanyika kila mara, lakini baada ya mapigano fanyika hatuelewake mambo inapita, sababu hawagobo wake wazalendo wanapiganaka kidai, wanakimbia na wakishakimbia vile hakukwake mwenye aligange vita na mwenye aliyeshua.
Hivi tunavyozungumza nawe kuna taarifa kwamba Chivanga kulipiganwa huko na kwamba wazalendo ndo wamekamata kijiji hicho cha Chivanga. Hizi habari ziko namna gani?
Walikamata pour quelques heures, kisha baadaye wakatawanyika wakarudia tena misituni, na baada ya hapo ni M23 njo walirudilia tena maeneo ambao walikuwa wanadhibiti zamani, walirejea maile maeneo sababu baada ya mapigano wazalendo walimiliki pour quelques heures et après wakarudia tena misituni.
Na ilikuwa siku gani?
Ilikuwa dimanche ndio yale mapigano yalianzaka tangia 3h mpaka 11h.
Na wazalendo wakatoka siku gani? Na leo tukiwa siku ya Jumatano, yani mercredi, hali ikoje?
Kusema wazalendo kwa kweli waliwapigaka wakawafukuza kule Chivanga, na kwa kweli wakakimbia. Wakati walikimbia wakawashusha chini kule Kafurumae, wa M23 walikimbiaka, na wakati walikimbia wazalendo walibakia mjini ya Chivanga Kafurumae wanamiliki. Kisha baadaye baada ya siku moja walitoka siku ya kwanza wazalendo walitoka ama mchana hivi wa M23 wakamiliki tena hizo mijini mbili, yani Chivanga na huko Kafurumae.
Kutoka Chivanga na kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu ni kama masaa mangapi ya mguu?
Kutoka Chivanga mpaka kule uwanja wa ndege ni kama masaa 3 ya mguu.
Hivi je, shughuli zinaendeleaje? Usafiri, mabasi zile agence kutoka maeneo ya Kavumu kuelekea Bukavu, Bukavu kuelekea Kavumu, hali ya usafiri ikoje? Biashara zile tomate, miwa?
Hayo usafiri iko salama kabisa, iko vizuri. Kusema ni hiyo siku ya Mungu, yani dimanche tunjo kulikuwa perturbation ya uchukuzi ya magari pale, ndio kukaa perturbation ya ile mabomu ambayo ilikuwa nalia kila saa. Alors na après ile siku hali karudia kama kawaida. Kusema hali ya usafiri iko sawa kabisa.
Kwa hivi kutoka Kavumu mpaka Bukavu kwenye basi ni bei gani?
Ni 3000 francs.
Wananchi wanasemaje kutokana na hii hali ya mapigano mara kwa mara?
Wananchi wanahuzunika sana, wana kila mara kwamba government imekusha kuachilia, na hapo kabisa hawajua wafanye nini, sababu government imekusha kuachilia. Wanahuzunika sana kwa hii hali ambayo wanapitia, sababu wengine hawatumiki tena makazi zao za kawaida kama vile walikuwa wakitumika. Na huko milimani kama Chibumbiro, kwa milimani za Kaje, wananchi wamekusha kukimbia sababu hali ya mapigano yanafanyika muzile milima kila mara.
Kusema wengi wamesha kukimbia mamiji zao sababu ya hiyo vita ambayo inafanyika kila mara.
Wananchi wanataka serikali gani wasaidie? Serikali ya M23, serikali ya Kinshasa? Mahana maeneo hayo yanadhibitiwa na M23.
Serikali ya Kinshasa ndio wananchi wanahitaji ipate kuwasaidia, sababu wananchi hawapendi nchi ipate kugabulika.
M23 huko mliko inawaambia kwamba wanakuja kugawa nchi, au wanasema kwamba wao ni jeshi la ukombozi, wana mapinduzi, wanakuja kupindua serikali ya Tshisekedi ili wananchi wapate kubaki katika amani na salama, wapate kuwa katika maisha mazuri.
Wanasema vile, lakini wanafurahi ile makauli zao, hawafurahi hiyo makauli zao. Wananchi hawapendi nchi yao ipate kugawanyika, wanapenda nchi ibakie ni ile ile ya Wakongomani, hawapendi kugawanya nchi yao.
Na vipi katika mbuga la wanyama hapo Kahuzi-Biega, usalama ukoje mbugani humo?
Usalama iko vizuri kidogo, kusema M23 wana nafasi moja pale lakini ingine nafasi yote inamilikiwa na wazalendo. Mule mbugani ya wanyama inamilikiwa wazalendo, na pale kubalabala tu kwenye bariere njo kwenye wa M23 wanamiliki.
Hapo wanakumiliki kwenye barabara ni kutoka, ukilinganisha na Bukavu ni sehemu gani hasa ukiwa umetokea barabara hii ya Kavumu Bukavu?
Ni huko Chivanga tu, huko Chivanga tu kupanda ngambo za Bunyakiri.
Na vipi hao wazalendo wa Bunyakiri, wale wa Chikirikicho Mirimba wanaonekana onekana maeneo hayo kuja kujaribu kutikisana na M23?
Wanaonekana humo milimani na mule mparke national ya Kahuzi-Biega, humo ndio wanaonekana, lakini hawaonekanake kwa kiazi huku ngambo ya kubalabala, wanabakia tu milima.
Nyinyi kama wananchi mnafikiri na wanaharakati wa mashirika ya kiraia mnafikiri nini ambacho kinapelekea wazalendo wanapokuja hivyo wanakamata kijiji masaa matatu manne tena wanaondoka na kuacha kijiji wazi? Nini ambacho wanakosa nini haswa hadi iwe nafikia hivyo?
Hawakosewa na kitu, lakini kila mara wanaambia ni government ndio inawaita kila mara wakati wanapokamata mjini fulani, government ya Kongo inawaambia eti warudie tena nyuma wasipigane.
Na baada ya wao kurudi nyuma, wanaporudi hivyo M23 wanapoingia tena mjini, warahia hawapatwi na matatizo yoyote kwa M23?
Wanapatwa na matatizo kila mara, sababu wakati wanarejea vile wao wanaanza kama tu raia ovyo ovyo kunena kwamba wao ndio wazalendo, kuwaua ovyo ovyo.
Na je, mnapewa haki ya kujieleza, kuongea kwenye vyombo vya habari, kuongea kwenye midahalo, kwenye migahawa, maligala, huko mnapewa nafasi hiyo?
Hatupewa nafasi sababu tuko maeneo ambamo ikiwa na waasi wa M23, hatupo ile ruhusa kusema tuko chini ya ulinzi kila mara, hatuna na uwezo wa kuzungumza chochote kile sababu tuna maisha.
Na kuna sheria zingine ngumu ngumu ambazo wanawawekea huko?
Ndio wanaweka sheria ngumu, sababu wafanyabiashara wanawekewa sheria ya kunena ya kwamba inabidi kulipa kila mara makuta kusudi uendelee kunani kufanya biashara yako. Sema wanawekewa sheria ya kuwa taxe mataxes nguvu ambazo zinasababisha wengi wana kufanya biashara wana kurejea nyumbani. Ni kusema watu wanakosewa makazi sababu ya ile hali ya mataksi za mingi zenye zinaombewa kila mara na hao waasi.
Ndugu mwalimu, tunakushukuru kwa muda wako. Endelea kusikiliza Iyamba Lyetú TV na kila laheri kwako.
Asante sana wa journalist.
Tunakushukuru.
Nakwambia transi.
Saki ya bunge inakuwa ngapi?